42. Zawadi ambazo tutatoa kwa timu ni milioni 17 ambazo leo ilikuwa tulete hapa, lakini hatujafanya hivyo kutokana na mambo ya kiusalama. Milioni 17 kwa maana ya shilingi milioni 10 kwa mshindi wa kwanza, milioni 5 kwa mshindi wa pili, milioni 2 kwa mshindi wa tatu. Lakini pia fedha nyingine ni kwa ajili ya gharama mbalimbali. Kamati inayosimamia mashindano, tuna marefarii ambao wote wanatoka nje ya Mlimba, ambao wote wanakaa gesti toka siku ya kwanza, toka tarehe 23 tarehe 23 ya mwezi wa 6 mpaka mashindano yatakapoisha takribani tarehe 26 au tarehe 25 ya mwezi wa 8, zaidi ya miezi miwili. Kwa kuna gharama ya wao kulala, kuna gharama ya kula na wanakula hoteli, lakini pia kuna gharama ya kuwalipa wao kwa kazi wanayofanya. Tunazo gharama zingine zinazohusu uendeshaji kama neti, tuna mipira, kama mnavyoona mkifika hapo mnakuta uwanja umeandaliwa na vitu vingine. Kwa hiyo tunategemea kutumia kama milioni 42 hivi. Fedha hizi ni nyingi sana ambazo mimi ningeweza hata kujenga nyumba. Wale wanaotoka Mji Mwema wanafahamu nyumba yangu haijaisha. Nimejenga nyumba nimeshindwa kuwezeka. Sasa unaweza kufikiri kwa nini nimeshindwa kuwezeka na hela hii imeleta kwenu. Haikuwa kazi rahisi kufikiria kuamua kuweka milioni 42 watu wa furahi, lakini mimi ndivyo nilivyo. Hapa hakuna siasa na hakuna uchawi. Anayekuambia anakudanganya. Ukipambana utafikia malengo. Watu wa Mlimba wanafahamu mimi utakutana na mimi asubuhi, tena sio asubuhi, utakutana na mimi saa 11 alfajiri, mimi ndio dereva wa walimu. Utakutana na mimi mchana, utakutana na mimi usiku, hata saa 8 ya usiku. Kwa hiyo mimi nimejijengea kufanya kazi sana, na kwa sababu hiyo yoyote anayekuambia tofauti na hilo anakudanganya. Hili jambo la pili ambalo nimefanya niongelee, sikutaka kuongea. Mnanikosanisha sana na wanasiasa. Haiwezekani akaweka hela yote hii, lazima anakuwa na jambo tu. Sina hilo. Mimi sitegemei kugombea nafasi yoyote ya kisiasa, yoyote sitegemei, na sitegemei si kwa sababu siwezi. Mimi nimesoma, ninaweza, ila sitaki, na sitaki kwa sababu mimi sina hobi ya siasa. Kwa hiyo naomba ninyi mnachofanya, mnanifanya mimi nishindwe kuleta burudani hapa. Kila siku taarifa zinafika kwa watu ambao wanataka kugombea nafasi mbalimbali za kisiasa, kwamba Kilamsa anataka kugombea ubunge na ndio maana anafanya mambo haya yote. Mimi naomba mnisaidie ili niendelee na mimi kuendelea kuleta burudani, kwamba popote mtakapokuwa na watu waambieni Kilamsa hategemei kugombea nafasi ya ubunge katika mwaka wowote, katika mwaka wowote. Mkifanya hilo mtakuwa mmenisaidia sana. Mimi ni mwanamlimba ambaye ninatokea Masagati. Mimi si Mwingereza na mimi sitoki Dar es Salaam. Mimi natokea familia maskini. Mamangu mzazi huyu hapa. Naomba usimame mama akufahamu. Huyu hapa ni mamangu mzazi. Ninatokea familia maskini. Sawa. Kwa hiyo naomba muelewe. Hilo ndio jambo pekee ambalo limenifanya niongee. Naomba mnisaidie, waambieni watu wote, mimi sitegemei kugombea nafasi yoyote ya kisiasa. Hilo ndio jambo pekee ambalo nimefikiri nizungumze hapa ili watu wote wafahamu. Vinginevyo mimi napenda burudani na tunafanya haya kurudisha. Mimi nimekuja mwaka 2003.
Nimekuja hapa nikiwa na bandala. Leo ninaweza kuwa na miliki vitu vyote ambavyo navisema. Kwa nini nisirudishe kwa wananchi? Ninarudisha kwenu. Leo nimekulipia wewe kuja kuangalia mpira. Ndio tafsiri ya mimi kuweka pesa nyingi. Lakini pia nimeweka pesa nyingi kwa sababu timu hizi zinapata gharama kubwa sana ya uendeshaji. Msione hawa wanaendesha mpira, msione timu zinakuja hapa, wanatumia gharama kubwa sana kuleta timu zao hapa uwanjani. Kwa na mimi nimeweka zawadi kubwa ili angalau ikidhi kwa timu itakayofika fainali, angalau ikidhi kidogo yale zile pesa ambazo wanapoteza. Kwa hiyo naomba mnisaidie sana. Waambieni watu wote mimi sitegemei kugombea nafasi, na sisitiza sana. Hilo ndio jambo pekee ambalo napata nalo shida popote. Jambo la mwisho, tumekuwa na haya mashindano bure mwaka jana na mwaka huu. Napenda kuwatangazia kwamba mwakani tunategemea kuwa na mashindano makubwa sana ambayo pengine zawadi au gharama ya uendeshaji haitakuwa tena milioni 42, inaweza kuwa fedha nyingi sana, na pengine mshindi wa kwanza hatutegemei tena kumpa milioni 10. Tunataka baada ya Vodacom ligi inayofuata. Kwa sasa hivi ligi yetu nadhani ya tatu kutoka Vodacom, ligi ya Zanzibar inapata ya kwetu. Hakuna ligi nyingine Tanzania. Kwa hiyo tunataka mwakani baada ya Vodacom, kabla ya ligi ya Zanzibar, kuwe sisi tuwe na zawadi. Sasa hatuwezi kufanya hivyo. Mpira ni pesa. Mwakani hatutachezea Matangini. Kwa wale wa Matangini nafikiri wanafahamu kwamba kule chini kule kwenye barabara inayokatisha kuelekea Kiwanja Sitini kuna maeneo kule sasa tumenunua mpaka sasa takriban eka 30 plus, kama 32 35. Tunategemea kutengeneza uwanja wa kisasa, uwanja ambao hakutakuwa na namna, kwa sababu gharama ya kutengeneza uwanja kwa ramani ambayo tunaitarajia, kwa sababu humo ndani kunategemea kuwa na kumbi za mikutano, kunategemea kuwa na swimming pool, kunategemea kuwa na gym, kunategemea kuwa na uwanja wenyewe na viwanja vingine vyote vya netball, volleyball na vitu vingine na starehe zote pamoja na night club. Kwa hiyo wale ambao wanataka kufanya starehe usiku, nafasi yao itakuwepo. Wanaotaka kuogelea, nafasi yao itakuwepo. Lakini pia tunazungumza na kamati kwamba pengine mwakani tutakuwa na mwaliko wa baadhi ya timu ambazo sio za ligi kuu, lakini zile zinazocheza under 20, under 21. Tunategemea pengine kuwa na Azam, tunategemea kuwa na Ruvu, tunategemea kuwa na Mtibwa na pengine kambi yako. Timu hizo zitakuwa timu waalikwa. Kwa timu hizo hatuwezi kucheza kwenye uwanja wa aina hii. Kwa sababu hiyo uwanja unategemea kugharimu fedha nyingi. Hatuwezi kutengeneza siku moja, lakini pengine tunategemea kutumia zaidi ya bilioni 2. Bilioni 2 sawa sawa na milioni 2,000. Fedha hizo sio fedha ambazo mimi ninazo, si mkanikaba usiku. Mkafikiri ninazo kwamba tutajenga siku moja. Ni uwanja ambao unajengwa hata leo. Azam ambayo mnaisikia haijaisha kujenga. Ina uwanja utajengwa taratibu na kila kitu kilichopo kitajengwa taratibu, ingawa ramani itakuwa tayari kwa kila kitu. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tunategemea kutumia fedha nyingi, hakuna namna kwamba tutaweza kuendelea kuhudumu mashindano haya bure. Ni lazima kutakuwa na kiingilio angalau kidogo, kama ni shilingi 500 au 1,000, itategemea. Lakini unaingia ndani unaenjoy kama uko uwanja wa Taifa. Sasa inakuwaje usije kutoa hata shilingi 500 au 1,000? Lakini hiyo itatusaidia sisi kuendesha mashindano vizuri, lakini pia itaondoa wingu la watu kusema huyu mtu hela anatoa wapi.
Kwa sababu tutakachokusanya pale ndio tutaenda kutoa zawadi kwa washindi. Lakini pia tunapocheza mpira kwa mfumo huo tunakuwa na asilimia za mwenye ligi, asilimia ya uwanja na asilimia ya timu zinazoshiriki. Kwa hiyo timu hizi hazitajiendesha kwa hasara tena. Tunaleta mambo haya Mlimba, sisi ni wana Mlimba, ni lazima sisi wenyewe tuiboreshe Mlimba yetu. Hatutegemei Mlimba kuja kukuzwa na mtu anayetoka nje ya Mlimba. Kwa hiyo tusapotiane. Mimi binafsi mnanisapoti sana. Sekondari, primary tuna wanafunzi wengi sasa hivi na asilimia kubwa wanatoka Mlimba. Kama primary tuna zaidi ya asilimia 80 wanatoka Mlimba. Kwa hiyo mnatusapoti. Kwa hiyo mimi swala la support yenu sina shaka nalo. Naomba tu hicho nilichokiomba kwenu, mwambieni watu wote wanaosema mimi ni mgombea, sio mgombea. Asante sana.